Tukwema ndugu yangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa kwa kweli.
Mambo yanaenda.
Furaha, amani na mapenzi yametawala kwenye nafsi zetu.
Na. Sawa sawa. Young Africans bwana wanakwambia ofa kubwa imekubaliwa. Kuna nini cha kuzungumza katika hii?
Tuwapongeze, tumpongeze mchezaji, lakini pia tumpongeze kama meneja, kwa sababu mchezaji hawezi kwenda hatua moja mbele kama management yake ikiwa haijahusika kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Lakini mchezaji hawezi kwenda hatua moja mbele kama klabu inomiliki haijapiga hatua moja mbele. Kwa hiyo tuna haja ya kuwapongeza Young Africans, lakini pia tuna haja ya kumpongeza Clement Mzize, lakini pia tuna haja ya kumpongeza meneja wa mchezaji nikimaanisha Clement Mzize. Wamefanya kazi kubwa sana.
Thamani ya Clement Mzize ni dola milioni 1, takriban bilioni 2 na milioni 485. Thamani ya Mzize imepanda sana kwa ghafla, ni kwa kuzingatia ubora wake katika mechi zilizopita au uzoefu alionao katika michuano hii ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, lakini pia kimataifa.
Maisha ya mpira wa miguu ni mafupi sana. Unaweza ukatumia miaka 10 usinufaike na mpira wa miguu. Unaweza ukatumia siku moja ukanufaika kwenye mpira wa miguu. Kongole sana kwa Clement Mzize. Nikikumbusha kisa kimoja, wakati tunaangalia kombe la dunia, inawezekana 2010 hiyo. Timu moja inaitwa Colombia ina mchezaji alikuwa anaitwa James Rodriguez. Mchezaji huyo alikuwa anacheza kwenye ligi ya Ufaransa. Matumaini yangu alikuwa ni Monaco. Ndani ya mechi moja alifunga goli hizi mbili, lakini kuna goli moja lilifunga. Yaani hilo goli ngoma ilikuja akaiweka hapa alafu akatani nayo nzima nzima.
Chuma kaingia na
Lile goli lilipandisha value yake kufika mpaka paundi milioni 100.
paundi milioni 100. Pesa ndefu sana hiyo.
Anatoka Monaco anakwenda Santiago Bernabeu. Watoto 2000 hapo hawajachangamka kujua mpira.
Watu hawamjui.
Kwa ndo maisha ya mpira Ngwale.
Sawa sawa.
Maisha ya mpira hayahitaji miujiza, jitihada, kudra na uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kabla ya hii Dosa kulionekana kuna mvuto mkubwa kweli kweli, wasimamizi wa Clement Mzize lakini pia Young Africans. Sasa hatima imepatikana. Una nini cha kuzungumza kilichokuwa kinaendelea katikati?
Lazima tuwakumbushe vilabu. Wakati mwingine ni bora mchezaji kumpa mkataba wa muda mrefu, inaweza ikakusaidia.
Kwa maana ipi Dosa?
Maana yangu ni nini? Kama Yanga wangelikuwa hawana mkataba na Clement Mzize, wasingenufaika na ili dili.
Sawa sawa.
Kama Yanga wangelikuwa na mkataba na Clement Mzize muda mfupi, wasingenufaika kiasi hiki. Lakini inawezekana kwenye B2 Yanga wakosi B1.
Pesa ndefu hiyo mwana nimeingia hapo.
Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo wakumbushe vilabu kuendelea kuwapa mikataba, kuboresha mikataba kwa wachezaji wao. Kuna vilabu hapa vinaishi kimagumashi. Kuna vilabu hapa vimemsajili mchezaji leo na leo leo vikavunja naye mkataba na mchezaji hakulipwa. Ngwale hutaki kusema kutokana hiyo timu ni timu yako.
Dosa nani?
Kataa. Kataa.
Mimi sina timu Dosa.
Kataa. Mchezaji katoka Kosti kaenda Misri. Siku hiyo hiyo kasajiliwa, siku hiyo kavunjiwa mkataba na mzigo hajapewa. Lakini mchezaji yule, fikirisha akili yako, angekuwa na wakala kama bibie Jasmine ingekuwaje?
Kwa hizi pesa. Bangewaka moto.
Sio maneno vizuri? Vipo vilabu vinafanya magumashi. Mchezaji kasajiliwa leo, kaachwa leo. Na mia hajapewa. Mchezaji anatoka anasema, oh, mimi mwenyewe ndo nimeamua kuiacha klabu. Sio mchezo.
Mambo mengi. Dosa, nataka tumwangazie Clement Mzize kule alikotoka Young Africans walimvumbua huyu kijana kutoka chini kweli kweli mpaka sasa thamani yake bilioni 2. Kuna watu wanataka kujifunza katika hili.
Mimi ningelikuwa Ndio kiongozi wa klabu ya Yanga, ningelikuwa kwenye hizi 2 bilioni ningempa angalau milioni 300 yule bwana alotoa skauti ya Clement Mzize.
Yule aliyemuona mwanzoni kabisa yule.
Ningekwenda kulipa wema
Milioni 300.
milioni 500, nikwambie bwana wewe ndio tuonyeshe kwamba boda boda chukua hizi. Sababu ndani ya Yanga kuna wachezaji wakubwa wameondoka bila shilingi 100. Wapo. Ndani ya klabu nyingine kuna wachezaji wakubwa wameondoka, timu haikupata hata shilingi 100. Kwenye ile klabu yenu kule.
Klabu ipi hiyo?
Kwenye klabu yao kuna jamaa mmoja kwa left footer Mzambia.
Klabu ipi? Zambia.
Left footer alafu akawa ni Mzambia. Si aliondoka kwenye ile klabu? Walipata shilingi ngapi?
Ah, unamzungumzia nani?
Yupo mchezaji mmoja alikuwa kwenye timu moja ya Kariakoo left footer.
Kariakoo inamaanisha timu yako au timu gani?
Ah, Kariakoo kubwa she.
Kariakoo kubwa.
Lakini mchezaji alikuwa ni Mzambia anatumia mguu wa kushoto. Alivyotoka hapo akaenda South Africa bondeni huko.
Ah, wana finali.
Hao wamesema wewe.
Sasa hivi kwenye benchi nimemuona jana alikuwepo.
Ah, sio mchezo.
Chukua kodi hiyo. Left footer. Jamaa alikuwa anauwasha kweli kweli. Kabla ya kutua upande wa pili ilikuwa anaimbwa anatua kwetu. Jina lake linaanza na B.
Hiyo kumbukumbu mbona kama haiji, tutajie tukumbuka.
Umjui huyo?
Malizia.
Watazamaji wako watakusaidia. Left footer. Hapa chini kuna Chama, hapa juu kuna huyo mtu. Kule kuna Miquissone.
Aliondoka bure yule.
Roali Bali ya huyo. Bure kaondoka pale.
Watanzania katika dili la Mzize tunaweza kufika mbali zaidi kwa the way ulivyoona mpaka hapa sasa.
Mikataba. Kama tukiishi kwenye mikataba ya haki tutanufaika. Lakini niwaambie ndugu zangu, inawezekana ikawa mkataba wa Mzize umeinufaisha Yanga, lakini kuna wachezaji ndani ya hivi vilabu wana mikataba ya hovyo sana. Kuna wachezaji wapo wanavaa mpaka beji za ukapteni kwenye hivi vilabu, lakini mpaka leo wanadai madeni. Wapo wanavaa lebo ya ukapteni na wengine wameamama mpaka leo wanadai madeni kwenye hivi vilabu. Lakini yote ni kwa sababu mikataba mibovu. Mchezaji anajiuliza, mimi nikiondoka klabu A, klabu B itanitaka? Kama klabu B ikinikataa nitakwenda wapi? Mimi nikaishi Namungo? Au mimi nikaishi kule Mtwara, Kagera?
Unaongea kwa hisia sana brother. Simba amekufanya.
Si unanielewa Ngwale?
Unaelewa vizuri kwa.
Tulikuwa lazima tupambane kuhakikisha wachezaji wetu wakizawa wanapewa mikataba kama wanavyopewa wachezaji wa kigeni.
Unaona wakina Mzize wengi.
Jiulize, ngoja, jiulize, kuna mchezaji gani mzawa shauri lake liko FIFA? Ha?
Hamna zaidi ya mzuri.
Kwenye hizi timu zetu.
Mzize
Jiulize, kwenye hivi vilabu vikubwa vitatu vinne kwenye ligi yetu, kuna klabu gani faili lake aliko FIFA? Lakini je, kwa nini ni wachezaji wa kigeni tu? Tafsiri ni ndogo. Kwa sababu wachezaji wa kigeni wanapewa mikataba iliyokuwa halali kuliko wachezaji wetu wa kizawa. Ngwale, kwenye maombi yako kanisani, una swali siku gani wewe?
Jumapili. Jumapili ndio inasemaje? Jumapili ya nini? Sabato au ndio Jumapili ya nini? Jumapili.
Ni wa Sabato Jumamosi.
Sawa. Wakati wa kuomba hakikisha jina langu naliweka kwenye maombi. Hii vita kubwa. Wachezaji wetu wengi wakizao wanadhulumiwa, wanacheleweshewa stahiki zao. Wachezaji wetu wengi wa kigeni wanaacha wakizao wanaacha mpira kwa sababu hawana mawakala wazuri, hawana wasimamizi wazuri. Nyote mnakumbuka Dismas Nchimbi yuko wapi? Kwa nini kapotea? Na timu iliyosababisha apotee ipo. Geita wale wamefanywa nini? Tumepoteza rasilimali za taifa. Unasemaje bwana?
Unaonaje Clement Mzize sasa ishajulikana anaondoka ndani ya kikosi cha Yanga? Unaona Yanga inaenda kupunguza nini au itakuwa haina athari katika eneo la ushambuliaji?
Mimi ninachofahamu, Yanga ni taasisi kubwa sana. Lakini Yanga pia ni miongoni mwa timu bora kwenye bara la Afrika. Lakini nyinyi ni mashahidi. Yanga imesajili zaidi ya wachezaji watano, wengine washambuliaji, wengine ma MVP wa huko wanapotoka. Lakini pia Yanga ina wachezaji ambao wamewaacha kwenye timu, nikimaanisha, si ndio? Watavaa viatu vya nani? Clement Mzize. Tunaweza tukawa na pengo kwa Clement Mzize na hatukatai, lakini pengo ambalo tunaweza tukapata mbadala wake.
Maliza na lolote kwa mashabiki wa Young Africans, lakini pia kama na chochote ambacho hatujakizungumza zungumza mwana.
Nimalize kwa mashabiki wa Young Africans. Nawapenda. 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 Nani wenzangu?
Mashabiki wa Simba
Mashabiki wa Yanga niwapenda, ni wenzangu. Lakini hawa wenzangu kuna wengine sio wenzangu. Kuna baadhi ya wawili watatu hawajanijua mimi ni nani. Ndio maana ni rahisi kuchonga chonga. Lakini siku wakijua mimi ni nani
mwanako Kizinga.
wataweka sana mlango.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.